Jiwani, bibi yule.
Bibi, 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 bibi.
Wow, bibi.
Jamani, wajukuu zangu za siku.
Nzuri, shikamo.
Marahaba. John, ujambo? Mama ajambo?
Ajambo.
Baba pia?
Ajambo.
Wow, niliwamisi sana sana sana. Eh? Mmekuwa warembo.
Mama, umekuja?
Nimekuja mama. Vipi?
Safi. Karibu.
Asante. Vipi mwanangu, za hapa?
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Leo nadhalilika mimi. Mama yake amefika, lakini mama yangu simuoni. Je, mama yake akiniuliza swali, umemkosea nini mwenzio? Kweli nimwambie nimemchiti tena chumbani kwangu? Hapana, ni bora mama yangu pia afike, wanaweza wakayaongea wakayamaliza. Mungu wangu nisaidie.
Hivi ulisema mama yako atakuja kweli?
Atafika tu.
Bibi.
Oh. Jamani, sijakanyaga hata chini, mtaniangusha.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba.
Familia, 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 familia.
Wewe umechanganyikiwa eh? Ujana wako ule na nani uzee wako uje kunimalizia mimi? Yaani umezunguka huko kote hujaona saizi yako ndio umeniona mimi. Hivyo mwenyewe huoni hata aibu. Yaani hata mshipa wa aibu huna. Ha! Janaume zima limesimama eti dada mimi nakupenda. Hivi unajitambua kweli wewe? Tena ushinde kwa pepo la ngono.
We mtoto, kwa nini unanizungumzia vibaya na wakati mimi nakupenda kwa dhati? Hebu njoo nikuonyeshe ulimwengu wa dunia wa kupendwa na mtu kama mimi.
Kweli punguani. Wewe unavyojiona unaweza kaandana na mimi? Kwa mapenzi gani uliokuwa na au ya kutangatanga mtaani kama fisi mwenye njaa? Muda huu wazee wenzako wapo huko wanalea jukuu zao, ila wewe usiokuwa na haya upo tu unafukuzia mabinti za watu kama umekosa kazi ya kufanya.
Hebu naomba nikubalie niweze kufundisha taadabu kidogo.
Adabu nitakupa wewe hapo, mtu mzima usiokuwa na aibu. Kila ukiniona Zuu nakupenda, Zuu nakupenda. Hivi wewe umejiangalia kwanza kwenye kioo vizuri ukaona umri wako afu unanifuata mimi mtoto mdogo?
Ah, labda tu nikwambie mapenzi hayachagui umri, especially kwa mtoto kama wewe ambao una nyama laini na isitoshe unabebeka wewe.
Mimi sitaki kupendana na wewe. Kapendane na fimbo yako ya kutembelea. Shenzi wa tabia wewe. Hebu ondoka mbele ya macho yangu kabla sijaendelea kukudhalilisha zaidi.
Sawa sawa, naondoka, lakini utanikumbuka.
Tena haraka sana.
Unaona mzee, haya mambo ya mzaliliko tu. Alafu nilikwambia huyu sio kama wale. Wewe umri wako age go mzee, maji ya shingo. Alafu huyu mdogo sana kwako, yaani hata ukimbeba ni mjukuu.
Unafikia na udogo gani wewe? Huyo ni mtu mzima kabisa, anajitambua na anajielewa. Sikiza wewe, yule udogo wake kwa wazazi wake. Huku kwetu hatuangalii udogo wala nini, kinachotakiwa kikubwa ipite. Upo? Acha mambo yako ya kishamba wewe, mwanaume mzima kama demu.
Sikiliza mzee, utakuja kufia kwenye vifua vya mabinti, na nilikwambia huyu binti huwezi kumpata. Tuachie sisi mzee wangu. Unahangaika nini? Tamaa zitakuponza mzee.
Sasa ngoja nikuhakikishie kitu, mimi ndo yule Brown mzee wa totozi. Mimi nakwambia hivi, ipo siku yule mtoto utanikuta naye gesti au geto nikiwa nimemkumbatia na kula mzigo. Upo? Ndo mimi Brown. Wewe endelea kucheka cheka tu hapo, lazima nimpate huyu binti, si unanijua?
Jamani, nawapa dakika chache tu, msichelewe, maana ni muda wa kazi, sawa?
Sawa, tumekuelewa.
Rashid mwanangu, ona sasa umejikuta huko sehemu hii kweli.
Samahani sana mamangu, najua nimekosea, sikupanga mambo yafike huku.
Sisi familia tunaumia sana Lakini tunakuhakikishia tuko na wewe katika hili. Vita hii ni yetu sote.
Sikufanya kwa kupenda mama. Najua kama niliharibu. Hii yote ni kwa sababu hasira tu zilinizidi.
Lakini kikubwa bado upo hai na kuna matumaini. Tulikuja hapa kukuambia habari njema kidogo.
Habari gani?
Yule baba uliompiga panga hajafa mwanangu, yuko hospitali na anaendelea na matibabu.
Hajafa?
Ndiyo, hajafa, na hiyo ndio ponapona yako kwa sasa. Mungu bado anakufungulia njia.
Lakini ukitoka huku gerezani, naomba unisikilize Fasheni. Achana na huyo Roy kabisa na usimtafute tena mwanangu, sawa?
Mama.
Mwanangu, mapenzi yasikuharibie maisha yako. Hebu ona hapa ulipo sasa. Wote sisi tunaumia kwa ajili yako kukuona hivi.
Tupo pamoja na wewe mdogo wangu, usikate tamaa. Tutahangaika mpaka mambo yako yakae sawa, ila na wewe ubadilike. Tabia gani hizi mdogo wangu? Umerisi kwa nani? Badilika.
Sawa, nimeelewa, lakini naona kama nimewaangusha wote. Nisameheni.
Kila binadamu anakosea. La muhimu, ukirudi uraiani, natakiwa uanze maisha mapya. Mimi napenda kumwona mwanangu akiwa na amani siku zote, sio vita za wanawake.
Nimekusikia mama, sitaki tena matatizo.
Huyo ndio Fasheni tunayemtaka sasa. Kuwa na moyo mgumu huko ndani. Umenisikia mdogo wangu?
Sawa dada.
Hey. Muda umeisha jamani, mnaweza mkaenda.
Tutakuja tena kukuona mwanangu. Vumilia tu, haya yameshatokea, yatapita baba. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Usiwaze sana, Mungu yupo pamoja na wewe mdogo wangu. Kwa heri.
Bye.
Kuna nyakati za huzuni, kuna nyakati za kucheka. Nyakati, kuna nyakati, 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 kuna nyakati, nyakati.
Hivi huyu mdoli anajikuta nani na ananichukuliaje?
I say.
Mama wa zimamoto, no salamu, no nini, kama kawaida yako yani.
Wewe nawe salamu kitu gani? Imekuwa ni pumzi kwamba usipopewa utakufa au? Acha nifikishe ujumbe ulionileta hapa. Unajua nampigia simu Mdori hapokei, message hanijibu, WhatsApp ana blue tick, voice note anasikiliza anaziacha. Hivi ananiona mimi fala au namshobokea sana, si ndio? Kwani Mdori mimi nimemkosea nini basi? Si aseme.
Viki, kwani hujui kinachoendelea au?
Kuna nini? Amepata matatizo au watoto wanaumwa?
Ni mambo ya aibu. Amemfumania mume wake kitandani kwao, yaani mambo live bila chenga.
Wewe hebu niambie Viki, koma.
Koma kafie Kigoma. Kiufupi Mdori hayuko sawa, anahitaji muda mwingi sana wa kupumzika. Yaani amekuwa mkimya mno, mpole, mtulivu. Mi mwenyewe simu zangu apokei.
Maskini shogangu, lakini imekuwaje hivyo? Na inawezekanaje kwa mwanaume mtulivu kama yule kufanya ujinga kama huo?
Mwanaume kama baba Kisoda ni malaya tu. Yule baba alikuwa anaficha makucha yake, hana lolote.
Kikweli mimi hata siamini, maana nimekuwa nikiifuatilia ile familia na kuipenda vibaya mno.
Mambo ndo kama hayo sasa, huwezi kupingana na ukweli.
Da, sawa, nimekuelewa. Kesho nitaenda nyumbani kwake, maana siwezi kumwacha shoga yangu peke yake kwenye kipindi kizito kama hiki.
Huyu kweli zimamoto.
Vipi mwanetu, mbona umechangamka kiasi hicho?
Shoga zangu, leo nimekutana na mkaka mzuri jamani. Yaani kile kitendo cha kumuona tu kamoyo kakafanya pa. I wish mngemuona. Kinachonifurahisha zaidi, hajasita kuniomba namba na mimi nikampa.
Hebu meza mate kwanza.
Msubiri kwanza. Ina maana humu ndani mnuno bado unaendelea?
Kama unavyoona shoga yangu.
Jamani, kwani lazima kuongea na mtu au?
Hapana, sio lazima. Lakini hii sio sawa jamani. Tunaishi pamoja humu ndani. Tunachotakiwa kuelewana.
Alafu mambo yenyewe tunayogombania ni ya kipuuzi hasa. Yaani tunagombania mume wa mtu ambaye hawezi hata kutuoa. Imagine, si tunagombana yeye yupo huko kwa mwanamke wake kalalia kifua.
Hata hivyo simtaki tena. Mwanaume mwenyewe ni mshenzi tu.
Wewe Tumbua, uko serious kweli?
Ndio, niko serious. Kwani na baba mmoja au? Remi, baki naye tu. Kwanza mchune mpaka achanganyikiwe. Ikiwezekana atajute kukufahamu.
We, unasema kweli?
Kwani kweli mama.
Yaani mmejua kunikosha. Yaani fanyeni mjiandae tukapate moja moto, moja baridi.
Familia, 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 familia.
Sasa jamani, hiki kikao si tumeitwa kuja kujua shida ni nini? Mbona mpo kimya wote hapa kama kuna mazishi?
Na mimi nashangaa humu ndani kuna ukimya, watoto wote hawana furaha. Sasa leo mtuambie ukweli ili tujue tatizo ni nini.
Mdoli mwanangu, ongea, kuna nini hapa eh?
Mama, yaani kiukweli mimi siamini mpaka leo. Nilijua nina ndoa yenye amani na nilijua nina mwanaume ananiheshimu.
Mwanangu, usilie sana. Hebu sema tatizo ni nini?
Nilimfumania mume wangu kwenye kitanda chetu akiwa na mwanamke mwingine.
Nini?
Kitanda nilichokuwa nalalia mimi, watoto wangu wamekulia hapo, ndo hapo hapo nikamkuta Thomas na mwanamke mwingine ananisaliti.
Wewe umefanya upuuzi gani huo?
Tangu siku hiyo hatuongei, watoto wanateseka sana. John kila ikifika usiku analia. Kisoda ni mdogo, lakini ananiuliza kwa nini baba analala sebuleni.
Thomas, haya ni kweli?
Mimi sitaki kusema sana. Mwenye kujua sababu ya kwa nini tumekosana ni yeye. Naomba aeleze kweli, awaambie wazazi ukweli wote.
Mama, mimi kwanza nitaka kusema.
Kwanza nini wewe? Unataka kusema nini wewe wakati umeshamvua mwanamke mwingine nguo kwenye kitanda cha mke wako?
Mama, naomba kwanza unisikilize.
Nikusikilize nini wewe? Malaya mkubwa wewe. Nilikupa binti yangu ili umletee wanawake wengine ndani?
Usiniitie mwanangu wa kiume ni malaya.
Ninajiona mimi mkosefu na nakiri nimemkosea. Angeijua maana yangu, angejirudi tukaongea. Usisahau sisi ni binadamu, tumeumbwa kukosea. Nzito hii adhabu ulonipa, huoni kama unanionea. Ng'ombe wawili wakipigana, zinazoumia ni nyasi. Basi tuache kulumbana, tuwatoe watoto wasiwasi. Unaona nachotaka chochote minafanya, au kipia upati. Kama kujishusha mimi najishusha sana, kujirudi hautaki. Wendo nuru yangu gizani, wendo ndoto yangu moyoni, nikikutazama napata amani. Oh my love, tusafiri wote mpaka mwishoni, tufike tusiishie njiani, ili washindwe wakina fulani, tujenge familia. Familia, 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 familia. Wendo nuru yangu gizani, wendo ndoto yangu moyoni, nikikutazama napata amani. Oh my love. Familia, familia.